Hatua za ukuaji wa mtoto wako zimekuwa ni tofauti na umri wake. Kuna hatua ambazo zinatakiwa zipige sawa na umri wake, lakini yeye bado yuko kwenye hatua za mwanzo. Wakati mwingine umri wake na hatua na matendo yake vimekuwa viendani. Unatamani aweze kuenda sawa sawa na umri wake, lakini adui amekuwa akifuatilia maisha yake. Mwingine mtoto wako na roho ya mapooza, mwingine mtoto wako na roho ya kutokuenda mbele, mwingine anashindwa kukaa, mwingine anashindwa kutembea, mwingine anashindwa kufanya vitendo vile ambavyo kwa umri wake inatakiwa vifanye, mwingine anashindwa kuongea, mwingine anashindwa kufanya hiki na kile. Haijalishi sababu hiyo imesababishwa na nini, lakini kwa Mungu yote yanawezekana. Maombi ni dawa. Naamini katika maombi yote yanawezekana. Usimkatie tamaa. Amini kwamba kwa Mungu anaweza kupata uzima na anaweza kurejea kwenye hatua zake. Basi sauti hii msogezee karibu yake, isogeze tu sauti hii karibu yake, alafu naomba umguse kwenye vile viungo ambavyo vimekuwa na uzito katika mabadiliko ya ukuaji. Mungu ataenda kumsaidia. Kama ni kichwa, ni tumbo, ni miguu, ni mikono, ni kuongea, hapendi kula, afanye hiki, afanye hiki, chochote kile ambacho natamani Mungu aweze kumsaidia mtoto wako. Naamini kwa maombi haya Mungu ataenda kukutana na mtoto wako na atamuondolea hiyo hali. Utarudia rudia ya maombi, ukipata tu nafasi mwekee, omba naye, omba naye, utaleta ushuhuda. Mungu atamfanyia muujiza na atasonga mbele. Vitu hivi vinakuwa na upinzani katika ulimwengu wa roho. Wakati mwingine ni nguvu za giza, wakati mwingine ni adui anazuia, hataki mtoto wako aweze kufikia mahali fulani. Wakati mwingine eneo lilopo ni roho, linatawaliwa na roho za mapooza. Kuna maeneo ambayo mimi nimekuwepo na muomba Mungu, Mungu ananiambia eneo hili kuna roho za mapooza. Watoto wanakuwa na hali fulani, ugonjwa fulani, shida fulani. Unaweza ukahangaika ukapambana huku na kule, lakini maombi ni dawa. Nataka niombe naye sasa. Bwana Mungu, neno lako nasema tulete watoto wadogo waje kwako, kwa maana ufalme wa mbinguni ni wa watu kama hawa. Ninaomba Bwana kwa ajili ya mtoto huyu. Mungu, ninakusihi, fungua hatua za mtoto huyu. Kila kazi ya shetani inayozuia hatua za mtoto huyu naiondoa kuanzia sasa. Kila kazi ya giza inayozuia hatua za mabadiliko za mtoto naiondoa. Mtoto huyu hana dhambi. Mtoto huyu hatakiwi kupata madhara yote ya nguvu za giza. Ninaamuru ewe pepo mchafu, ewe adui, kama kuna mtu alimgusa akamchukua hatua zake, akamchukua kibali chake, naamuru mahali popote pale alipo, aachie kwa jina la Yesu. Ewe nguvu za giza, haya kamatwa, mwachie mtoto huyu, pigwa kwa jina la Yesu. Toeka, mwachie mtoto huyu, toeka, achia hatua za mtoto huyu, achia kwa jina la Yesu. Navunja kila kazi za giza, navunja kila roho za mashambulizi, navunja na kuharibu kila roho za kuzuia hatua. Achia hatua zake, achia, achia kwa jina la Yesu. Nafungua wepesi wa mtoto, kila uzito uliokaa kwa mtoto na uondoa kwa jina la Yesu. Toka mahali hapo ambapo anapogusa mzazi wake, ondoka kwa jina la Yesu. Ondoka kila roho za uzito, ondoka kila roho za kucheleweshwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na kufungua mtoto, nafungua hatua zako, nafungua wepesi wako, nafungua ukuaji wako, ukakue sawa na umri wako. Na kataa roho za kurudi nyuma, roho za mapooza. Toeka we pepo, toeka nguvu za giza, toeka uchawi, toeka uganga. Ninaharibu kila kazi za giza zilizofanywa juu ya mtoto wako, nazikemea, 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 nazikemea. Achia hatua za mtoto, achia ukuaji wa mtoto, achia afya ya mtoto kwa jina la Yesu. Magonjwa kujirudia rudia kwa mtoto, toeka, toeka, toeka. Mavamizi ya giza, toeka. Roho za uharibifu, roho za kufanya pesa ziishie kwake, na kataa kwa jina la Yesu. Mtoto huyu ni baraka. Naondoa roho ya laana, naondoa roho ya mikosi, naondoa roho ya baraa kwa jina la Yesu. Kila maneno mabaya aliyotamkiwa mtoto huyu, kama kuna nguvu za kurithi, magonjwa ya kurithi, nayaondoa, ninayavua kwa jina la Yesu. Navua hayo magonjwa, navua hayo magonjwa, naweka ulinzi kwa mtoto, naweka hatua za uponyaji kwa mtoto katika jina la Yesu Kristo. Nafungua hatua zako, nafungua wepesi wako. Pokea ufungulivu, pokea uponyaji, pokea uzima, pokea kibali, pokea afya kwa jina la Yesu. Na kubariki mtoto, na kufungua yeyote aliyekufunga kwa kamba, kwa kifungo chochote kile, na achia ufungulivu. Pokea ufungulivu, pokea afya njema, pokea utulivu, pokea afya njema katika jina la Yesu. Vizuizi vyote vikuachie, mafatilizi yote yakuachie, mapatilizi yote yakuachie katika jina la Yesu. Naiombea afya yako, naombea afya yako, naombea afya yako, naombea hatua zako. Funguliwa kuanzia sasa, naanza kwenda mbele, anza kupiga hatua. Ulichokuwa huwezi kukifanya ukaanze kukiweza kwa jina la Yesu. Narejesha amani yako. Roho ya kulialia, roho ya kusumbua na ikataa na kuwekea ulinzi kwa damu ya Yesu. Ulinzi uingie ndani yako, ulinzi uingie ndani yako, ulinzi uingie ndani yako.
Pokea uzima, pokea wepesi, pokea afya njema. Kila kazi ya giza ishindwe kwa jina la Yesu. Amen. Mungu akubariki. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ayubu Ndelwa. Naamini Mungu amekutana mtoto wako. Utarudia rudia maombi haya, atafunguliwa. Mungu ni mkuu sana. Unatamani wasiliane nami, wasiliane nami kwa namba WhatsApp inaonekana kwenye screen yako, au tembelea YouTube channel kwa kuandika Maombi ni Dawa au Pastor Godwin Ayubu Ndelwa. Unatamani pia unifuatilie kwa njia ya mitandao ya kijamii, nifuatilie kwa njia ya TikTok kwa kuandika Pastor Godwin Ndelwa. Mungu akubariki, uwe na wakati mzuri.